Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat wa ba'd. Mheshimiwa Bwana Harusi, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, kwa hakika usiku wa leo ni usiku wa baraka na ni usiku wa kheri, hasa kwako wewe, ambapo sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa ni mashahidi wa jambo hili tukufu ambalo limefanyika. Heshima na utu wa mwanadamu ni ndoa. Mwanadamu heshima yake iko katika ndoa. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani Adam. Hata namna ya kueneza nasaba yake alimwekea utaratibu kwamba aoe, aeneze nasaba yake iliyotukufu. Tendo la ndoa kwa maana ya kujamiiana ni tendo ambalo hata wanyama wanalifanya, lakini wanalifanya nje ya utaratibu huu. Utaratibu wa ndoa ni utaratibu ambao unajenga heshima na utu wa mwanadamu. Utu wa mwanadamu unajengeka katika ndoa. Nasaba tukufu itaenea katika jamii kupitia ndoa. Na lengo la ndoa ukiliangalia, lengo kubwa ni kueneza jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kueneza jamii kupitia baba yetu Adam na Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaan. Baada tu ya kuwaozesha ikapatikana sababu ya kuenea wanaume wengi na wanawake. Ndio lengo kubwa. Na ukirudi katika sunna utaona hivyo, tanakahu takthuru fa inni mubahim bikum al-umam yawm al-qiyama, oaneni mtakuwa wengi, nami mtume wenu nitajifakharisha siku ya kiyama kutokana na umma mkubwa uliopatikana kupitia jambo tukufu la ndoa. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Vijana, Mtume kasema na vijana, vijana waoe. Mwenye kuweza kumiliki mahitaji ya mke kwa maana ya mavazi, malazi na makazi aoe. Albaa ni kilma ambacho kisheria kinakusanya mambo matatu: malazi, makazi na mavazi. Ukimiliki hayo oa. Usipooa wewe unakuwa ni mtu mbaya katika jamii. Ndipo Mtume akasema, shirarukum uzabukum, wabaya wenu ni wale mabachela wenu. Katika jamii wabaya wetu ni nani? Wale mabachela wetu. Kwa sababu wanaponea wapi? Fa aina almafar, wataponea kwa dada zetu, kwa watoto wetu, mabinti zetu. Hao ndio wabaya wetu, ni mabachela. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam haridhii ubachela huu endapo mtu ana uwezo wa kuoa. Lakini pia mahari zipunguzwe, mahari zipunguzwe. Ndoa yenye baraka, Mtume anasema ni ile ambayo aisaruhu mauna, yani mahari yake ni nyepesi. Ndoa ambayo mahari yake ni nyepesi inakuwa na baraka zaidi. Mahari ni tunu, mahari ni hiba ambayo anapewa mwanamke, si thamani ya mwanamke. Mwanamke huwezi kumfananisha na chochote thamani yake. Kwa hiyo mahari si thamani ya mwanamke, ni kitu hiba ambacho mume anatoa kumfurahisha mkewe. Nihla, faridha. Tena hiba yenyewe Mwenyezi Mungu amesema ni lazima.
Mwanamume atoe ili kumfurahisha na kumpendeza mkewe. Kwa hiyo ikiwa nyepesi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analibarikia ndani yake. Lakini uwanja huu wa ndoa una maelezo mengi sana ambayo hayatoshi. Kuna haki za mume, kuna haki za mke. Mume ana haki zake, mke ana haki zake. Tukiingia katika uwanja huo tutaondoka hapa alfajiri. Uwanja wa ndoa ni mpana sana. Mstahiki Meya tutaendelea kumueleza. Na Dida dada yetu tunamuhusia awe ni mtiifu kwa mumewe, amsikilize mumewe, afate dini yake na maelekezo ya dini yake sawa sawa, na mume kama msimamizi wa mkewe, rijalu qawwamuna ala nisa, ahakikishe anamtii mumewe katika yale mambo ambayo ni ya halali, asimtii katika yale mambo ya haram, amtii katika yale mambo ya halali, awe msikivu. Sisi Mwenyezi Mungu ametuhusia, waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikeni na wanawake kwa wema. Tunatakiwa tuwahurumie, tuwaonyeshe upendo wa kutosha kabisa. Kuna mengi ambayo hayatoshi, na nikieleza sana hapa huyu bwana harusi ataona kama namwekea usiku, mengine haelewi, anaona shekhe namna gani hamalizi. Yani bilisani alhal, ukimtazama hapa ndani ya moyo wake kama unaingia, ni kama vile anauambia usiku leo, ya lailu tul, usiku kuwa mrefu leo na kazi maalum. Ndani ya moyo wake anauambia usiku urefuke. Wa ya naumu zul, usingizi ondoka, sikuhitaji leo, sitaki usingizi kabisa. Wa ya subhu qif lam tatla, asubuhi tulia, usichomoze. Bilisani alhali ndivyo anavyosema huyu bwana hapa. Kwa hiyo nikiendelea anaona namwekea usiku, na mimi sitaki nimwekea usiku, na Dida naye ana pressure zake, anataka amuone. Kwa hiyo si vyema kurefusha maneno. Huko wakati tutazungumza nao, tutawasihi. Na mimi kama mshenga wa mstahiki meya, yani ndoa ya ajabu sana, sijapata kuona shehe huyo huyo, mshenga huyo huyo. Basi umeniweza sana rafiki yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hii iwe ni ndoa ya kheri, na apatishe ndani yake kizazi cha kheri, na awakinge na mahasid na mafatan na vizavizabina na mahasid.
Amina inshallah. Amin ya Rabbal alamin.
Mwenyezi Mungu awakinge katika ndoa yao. Mafisadi viwembe wanapenda kuchokoa chokoa ndoa za watu, wanapenda mambo ya watu yaharibike.
Kabisa.
Hapana, lazima tuombeane kheri. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.